Lakini tunakwenda kuangalia mifumo ya upandishaji vyeo vya taaluma, kijeshi na vyeo vya madaraka katika taasisi hizi. Mifumo ikoje? Huwa nikipita, nikitoka napokaa Ikulu, nikitoka kuna maaskari wanakaa hapa wanajipanga kuniaga, nikiingia wananipokea. Natizama wa mwanzo na wale wanaonifuatia. Wa mwanzo ana vijiwejiwe hivi, anayenifuatia the most senior kuliko wengine, lakini bega tupu kama hao wengine wanaomfuata. Na ni kote. Nimetizama Dar es Salaam, nimetizama hapa Dodoma, nimetizama kila ninapokwenda. Mtu anakaribia kustaafu hivi, yuko 58 57, bega tupu kabisa, hata ule ukoplo sijui anachora nini pale, hakuna. Mabega yanafanana na wale wadogo ambao wamemjoin juzi. Nikaa nasema upandishwaji vyeo kwenye haya majeshi ukoje? Wanadhani tutakwenda sasa kuangalia jinsi mnavyopandishana vyeo huko. Je, wanastahiki? Lakini si kupandishana tu vyeo, mafunzo. Kwa sababu najua ili apandishwe cheo lazima aende mafunzo. Je, mafunzo yanafanyika ipasavyo? Tutakwenda kuangalia pia. Na pengine upungufu wa mafunzo ndo haya mambo tunayoyaona mabarabarani yanayotendeka huko au huko katika mitaa yanayotendeka. Kwa tutakwenda kuangalia pia jinsi ya upandishaji wa vyeo kitaaluma, lakini pia kimadaraka. Tutakwenda kuangalia mahusiano na raia na taasisi zingine, taasisi zenu hizi, mahusiano yenu na raia na taasisi nyingine yakoje? Malalamiko ni mengi sana. Mnafanyaje kazi? Kanuni zenu zinasemaje? Sheria zinasemaje? Tutakwenda kuiangalia yote. Tumesema tunafungua nchi, tumeifungua, wageni wanaingia wengi. Malalamiko tunayoyapata kwa wageni ni mengi, maltreatment wanazozipata ni nyingi. Kwa hiyo tunakwenda kuangalia haya mambo yakoje. Masuala ya upatikanaji wa rasilimali, kwanza fedha. Na kwa bahati nzuri mwaka huu nimeamua kuongeza fedha katika vikosi vyote vya ulinzi. Bajeti zimepanda kwa kiasi kikubwa, na nikatoa maelekezo kwamba nimepandisha bajeti, sio pesa zote ziende kwenye maendeleo, lakini haki na stahili za maaskari na zenyewe zitizamwe. Na ndio maana tumeongeza bajeti, na tumeongeza kiasi kikubwa tu. Wengine wamepata karibu 60.